Baada ya mapumziko mafupi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, mzazi unaweza kumuuza mtoto wako?
Hapana, siwezi kumuuza mtoto wangu.
Kwa nini wewe kwa nini unasema huwezi kumuuza mtoto wako?
Yule mtoto ni wa kwangu ambaye nimemzaa na nimembeba miezi 9. Nitakachofanya yule mtoto hata kama ni mtundu, nitamwelimisha kwa upole, kwa upendo, kwa ukarimu, ili yule mtoto akaweza kurudi katika makundi yanayofaa. Pale unavyochukia na kumtukana mtoto na kumwambia ningekuuza au ningekupiga nikuue, yule mtoto atajijengea kwamba mimi siku saa yoyote ile ninaweza nikauzwa au ninaweza nikapigwa nikafa. Kwa hivyo yule mtoto ataongeza utundu. Ndio tunakuja tunafikia kwamba mpaka sasa hivi watoto wanafikia anasimama na mzazi wake anamwambia mimi naweza nikakuua, au anakwambia ungechelewa kidogo ningekuzaa mimi. Ni kutokana na yale maneno sisi tunayoyatamka mdomoni, vile vinywa vinaumba. Kwa hivyo unapokuwa mkali kwa yule mtoto na kumkemea maneno machafu, yule mtoto naye atakukemea maneno machafu
Wewe kwako unakemea maneno masafi machafu.
na akemea maneno mazuri.
Hivi kuna kosa ambalo mtoto anaweza akalifanya mpaka mzazi yani akaona kabisa yani kwa nini hata nilimzaa huyu mtoto?
Ukatamani
Kuna kosa kama hilo eti mama?
Mi sidhani kama kuna kosa ambalo mtoto wako uliyemzaa mwenyewe, kwa sababu unaambiwa mpende hata kama mtoto wa mwenzio, mpende tu, kama pana uwezekano wa kumsaidia msaidie. Lakini yule mzazi ambaye atafikia kusema huyu mtoto ni bora nisingemzaa, naona kwa kweli anakuwa hajitambui. Lakini kwa mtu anayejitambua hawezi akafikia kuongea maneno makali kama hayo kwa mtoto.
Mtoto ukikaa naye kwa ukaribu hawezi kukushinda kwa kweli. Na kwa mila na desturi za Kiafrika haijawahi kutokea kwamba ukasema kwamba mtoto sijui nikamuuze au kumuuza mtoto, haijawahi kutokea.
Hiyo
ushauri yako kwa wazazi, kwa sababu wewe unakuwa ni mfano mzuri, tunaona uko naye na mnafanana kama mayai, na uko naye kwenye gari, unaenda naye kila pahala, unashauri nini?
Nashauri kwamba wazazi au walezi wakae vizuri na watoto na wawalee katika maadili yanayotakiwa.
Tunatoromosa abiria, alafu mada yetu inaendelea. Baada ya kutoromosa abiria, tunaendelea kama kawaida. Kule kule mwisho penyorosa mkono.
wewe ushauri wako kwa wazazi wale ambao wanatoa maneno makali kwa watoto mpaka watoto wanafikia hatua ya anaamua kutoroka nyumbani,
Kwanza cha kwanza kabisa, wazazi wenyewe kwanza wajitambue kwamba ajue kabisa thamani ya mtoto wake, kwamba kwa sababu anasema uchungu wa mwana aujue mzazi. Sasa yule mzazi akijua thamani ya yule mtoto wake, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kumtunza na wa kumpa elimu ya kujielewa yeye kama yeye mtoto wake.
Sababu hata watoto wengine wanakuja kuwa wajeuri kutokana na mazingira ambayo wanaona hata wanavyoishi pale nyumbani na wazazi wao. Mzazi mwingine akitoka asubuhi akirudi hawezi kuuliza hata bana watoto wameshindaje, wameishije siku nzima ya leo. Kwa hiyo ukaribu pia wa wazazi na watoto unachangia watoto kukua kwenye malezi yale yanayostahili. Kwa hiyo ushauri wangu ni wazazi kuwa karibu na watoto wao.
Hii maneno ambayo tunasema kwamba mtoto ni mkutukutu, mtoto ni mkutukutu, ama wazazi ndio wana matatizo, tuone kama ni watoto ama ni wazazi ama wewe una uwezo wa kufanya hiyo inakuwa furugu yake inakuwa namna gani?
jukumu lake pia linakuwaje wakiwa wote?
Tuone basi. Hii hapo mtoto yenyewe ni hiyo hapo. Iko safi, imetulia tu. Milioni 6. Vile ambayo inanipa kificha ficha hapa ndani. Saki saki yake. Nifunja kila kitu. Nifunja ile ambayo nimeonyesha ni hapa television. Nifunja. Nifunja chupa ya chai, nifunja sufuria. Nifunja funja vitu, niamua tu sasa niuze.
新疆我光的这种，革命造化进的就，开心的就光的就，Oh my god！
Nisikia inasema sema njiwa njiwa, inataja njiwa. Njiwa.
Alichokizungumza yeye ni kwamba anasema bei uliyoitaja ni kubwa sana.
Cho. We, mtoto ni mzuri tu. We, huyu hapa nani hatari hapa?
Huyu hapa hatari na huyu hatari.
Sasa je.
我等着我啊，
Naona hiyo hapo hatari inasema.
Huyu mtoto hatufai. Kwa sababu kaisha kuvunja ma TV, kaisha kuvunja kila kitu. Huyu anaweza kavunja hata grader huyu.
We.
Anavunja hata grader huyu tukakosa hata kunani.
Hamtaki tena.
Na huyu hatutomhitaji tena.
Takuuza kweli.
Oh my God, oh my God.
Sasa mnachukua mchukui?
Hilo hatutoweza. Huyu mtoto weka naye hatuchukui.
进有货，进货，货就货。Oh my God！
Chukueni basi hata bure. Chukueni bure, kujua bure.
进货进货。
Jamani, hata bure mwamtaki.
Waiondoka mzako.
Siniambie sitaki, nikome, koma. Wewe unaweza kufanya hivyo? Unaweza? Unaweza kuja tena kwenye gari tuendelee na maneno yetu.
Je, sisi kama tumeshindwa kuwalea wale watoto na wakawa wajeuri, serikali itatusaidiaje? Kwa sababu hawa watoto wanaotoka mikoani wanapanda mabasi, wanakuja Dar es Salaam, wanazunguka huku mitaani na serikali inawaona. Sio sisi tunaowaona, pia serikali, na sisi ndio serikali inatuchukulia uhamuzi gani? Kwa sababu tutakuwa tunalumbana tu kwamba watoto hawa wametushinda. Mama anasema na ni mtoto anasema baba ananinyanyasa au mama ananinyanyasa. Unakuta wazazi wengine ni wale wanaoamka asubuhi, ametoka nyumbani saa 11, ni yeye peke yake ni mama, unakuta ameachiwa watoto watano. Baba ametoka ameenda kwenye familia nyingine, ameenda kutafuta watoto wengine tena. Wale watoto watano walioko kule ndani, yule mama anaweza kuwamudu wote? Hawezi kuwamudu. Mama akienda kutafuta riziki kidogo, akirudi yule alishachoropoka, hakwenda shule, kaenda mtaa mwingine. Yule ashachoropoka kaenda mtaa mwingine. Mama mpaka arudi giza aje ajue wanakula nini, kufuatilia wale watoto inakuwa ni ngumu.
Umesikia Masai?
Nimesikia mama.
Kuna mengi nimefurahi mama akasema, kwa sababu tuliangalia tu upande mmoja kwa wazazi.
Yo.
Lawama nyingi zilitupiwa kwa wazazi, lakini pia kweli kuna watoto watukutu hasa.
Mtoto mkutukutu
Je, na wenyewe inakuwaje?
mpaka anapelekwa kwenye ile shule, anasema ni shule tena, shule ya mafunzo, kwa sababu ni mkutukutu sana.
Shule ya mafunzo.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama wewe pia inakugusa sana, ukae usikilie kwa kipande yako wewe ufanyeje hii maneno ambayo yanasemwa hapa itakusaidia wewe hapo. Enda kwenye Instagram, andika Minibuzz TZ, andika maneno yako pale. Unasona kumbuka kipande yako hiyo sasa.
Nimekaa na kusikiliza wewe baada ya kuwapeleka watu wakaangalie Baspo. Twende tukaangalie Baspo.
Habari yako mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inahoji, je, ni sawa kutumia wanyama katika majaribio ya dawa?
Nafikiri ni sawa.
Kwa upande wangu naona sio sawa.
Mimi ninavyoona sio sawa.
Na wenyewe si ni viumbe hai.
Kuna tabia binadamu anaendana na wanyama. Mfano nyani wanasema anaendana na binadamu.
Kwa sababu tukimtest binadamu akifa inakuwa ina athari kubwa kwa upande wangu nahisi kuliko ya mnyama.
Ndio wanyama wana haki zao, lakini kuna utu vile vile.
Mfano kama wewe tukuchukue afu tumwache pengine sungura hivi, utakubali kwenda kutest?
Haipaswi kumchukua binadamu tena kumfanyia majaribio, itakuwa unamuondolea utu. Lakini mnyama ana utu, stili bado ana unyama.
Hiyo ndio mada ambayo tunaenda kujadili kesho. Kwa hiyo usikose, ukiweza vizia minibuzz itakuwa wapi na wewe upande uchangie. Masai.
Na kukumbusha tu kwamba kwenye mitandao ya jamii, kama ulishindwa kutazama kipindi kwenye televisheni kwa sababu ulikosa hiyo muda na unakuwa unabanwa sana na shughuli ama kazi yako wewe, tembelea, andika pale YouTube, ingia, andika kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utazame kipindi bila hata matatizo.
Atatupata.
Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.